Kama imekaa ovyo ovyo, kwa sababu wananchi wa kazi ngumu katika kijiji cha Lala wilayani Kiteto mkoani Manyara wamepiga kura za siri kubaini watu wanaojihusisha na wizi na kufanya matukio ya ukatili, ubakaji na ulawiti. Kama unabifu na mtu jipange, kwa sababu mwanahabari wetu Mohamed Chumvi na habari hiyo.
Katika mkutano wa hadhara uliofanyika Kazi Ngumu, kijiji cha Lala la wilayani Kiteto, EATV tumefika na kushuhudia wananchi hao wakipiga kura kutaka kubaini watu wanaofanya uhalifu aina tofauti, ukiwemo ubakaji, ulawiti na ambao mara nyingi watu hao wanajulikana kwa majina ya namba 1, namba 45 pamoja na Majoro.
Haswa mtu anajiita Joro, anajiita 45, anajiita namba 1. Hizi namba kiuhalisia tunajua kwa matukio zaidi. Yaani huyu Joro ni mtu anayefanya tukio. Na wanaojiita majoro hapa kijijini wanatambulika kwa kuonekana yani. Kwa mfano, tuna mtu mmoja anajiita yeye Joro, anajiita Nkwalo, anajiita yeye ni Joro. Joro ni mtu anayefanya matukio zaidi. Hiyo namba sisi kwa kijijini kwetu hatuihitaji. Na nilishamkabidhi mheshimiwa diwani atakapoapishwa atufanyie hiyo kazi. Majina ya majoro sisi kijijini kwetu hatuihitaji. Hao ndo majoro wanaofanya matukio. Yaani maana yake ya majoro ni watu wanaofanya matukio.
Diwani mteule wa kata Namiloko Masio Kibiki akizungumzia matukio hayo hapa anasema.
Kura zimetoka kwenu. Maana yake hatuwezi kutangaza kwamba fulani kapata kura ngapi wakati mliyeandika ni nyie. Kwa hiyo tunasubiria, tunachowaambia tu kwamba hao majoro, kwa sababu mwenyekiti wa vijana yupo kashasema wanajiita hivyo, zile kura tatu za majoro tumeziunganisha na 41 zinakuwa 44. Jamani, sawa? Kwa sababu kama mtu amejulikana, hiyo ni kama AKA yake kwamba anaitwa nani? Majoro.
Kisha hapa akatoa msisitizo baada ya kura hizo.
Bila kuangalia ni mtoto wa nani, sheria itafuata mkondo wake. Haiwezekani wana kitongoji tunayekaa hapa, tukio likatukia, tumepiga kura watu 44, alafu wote wawe wanakuonea. Sio kweli. Na wewe una haki ya kujitetea, na watu watakuwa na hoja za msingi. Kwa nini waseme wewe?
Akifafanua kura hizo, mwenyekiti wa kitongoji cha Kazi Ngumu Juma Kimbwa hapa anasema.
Ya kutaka huyu kijana aondoke huyo. Hizi kura 44. Hizi kura 16. Unasikia? Kura 16 hizi zina kitengo chake. Kuna wizi na uletaji fujo nyumbani kwao. Na huyo mzee na karatasi kutoka wilayani huko ya kutaka huyu kijana aondoke huyo mwenye kura 16.
Kwa mujibu wa wananchi hao, matukio haya yamekuwa tishio na ya kujirudia kufuatia kukithiri rushwa pamoja na kukosekana uwajibikaji kwa baadhi ya viongozi wa kijiji hicho. Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.
Katika ukurasa wetu wa mitandao zote, kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na X, tumekuuliza kwamba ikipita kura ya maoni kubaini kama kuna wezi, wewe utapona hapo? Marco Lugwisha anasema nani alikwambia mimi ni mhalifu? Na nani kakwambia kwamba huku kuna wahalifu? Na mimi nataka nimuongezee kwanza, wahalifu hao wametoka wapi na kwa nini iwe wahalifu? Wahalifu hao which unaweza ukapita pale ukajua zaidi. Tuelekee hapa.